Nikisema dhambi, ukweli kwenye original translation ya neno dhambi maana yake missing a mark. Sawa? Mmenielewa? Mfano assume labda mtu ana peni, alafu assume, sikia hapa imechorwa duara, sawa? Imechorwa duara, sawa? Alafu mtu ana peni huku anarusha, anaambiwa hakikisha hiyo peni imegonga kwenye hili duara. Ikitokea peni hizo haijagonga kwenye duara, tunasema missing a mark, amekosa shabaha. Kwa kikosa shabaha ni dhambi. Sasa unaweza kutenda dhambi, lakini kuishi kwenye maisha ya dhambi ndio tunasema iniquity, uovu, yani kwamba mtu anaishi kwenye dhambi kama maisha na anaona ni kawaida. Mtu wa namna hiyo hawezi kutembea kwenye nguvu za Mungu. Kwa ninaweza as a human being, ni kweli naweza kuwa na dominion over sin, lakini kuna wakati fulani fulani naweza nikamtenda Mungu dhambi, kwa sababu hata tafsiri ya nini maana ya dhambi inategemeana na kiwango chako cha ukiroho ulichonacho. Nikisema unanielewa? Kuna ile foundation ya mwanzo wote, usizini, usiue, usiibe, yani za wote Jumuiya ya Madola, lakini kuna ile level ambayo dhambi kwako na kwangu tofauti. Kuna mtu mwingine asipoomba siku 2 kwake ni dhambi. Hajanielewa? Sasa kuna kumiss a mark, unaweza kumiss a mark, unachomaanisha unaweza kumiss a mark. Ninachozungumzia hapa kuishi maisha matakatifu, ninamaanisha kuishi mbali na maisha ya dhambi, yaani kwamba usije ukazoelea kuishi kwenye aina fulani ya dhambi kama maisha. Unafundishwa kwa habari ya ushindi dhidi ya zinaa, lakini wewe unazini leo, unaomba toba, unakuja kesho unazini tena, unaomba toba, miezi 6 unazini tena. Wewe huwezi kutembea nguvu za Mungu, sio kwa sababu nguvu za Mungu sio halisi, ni kwa sababu wewe unaishi kwenye uovu, na mtu yote anaishi kwenye uovu hawezi kutembea kwenye nguvu za Mungu. Umenielewa? Umeelewa kusema sasa? Umeelewa nachomaanisha? So you want to work in power, decide in your heart kwamba mimi nitatembea kwenye utakatifu kwa hali yoyote, kwa nguvu. Na naomba niamini kweli, to work in holiness is warfare. Kutembea kwenye maisha matakatifu ni vita. Hakuna shetani atakaye kuruhusu wewe kijana smart handsome boy utembee nje ya uchafu wa ngono na zinaa, haiwezekani. Shetani atataka kucompromise standard. Shetani anapenda uishi kwenye maisha ya dhambi kwa sababu anajua anakunyang'anya uhalali wa kutembea kwenye nguvu za Mungu. So unaweza kukuta, listen, unaweza kukuta mfano wewe ni mfanyabiashara. Shetani anafanya kila analoweza, anafanya tu hata uibe hata shilingi 100,000 tu kwenye biashara yako. Unakuwa na utaratibu wa kuiba, kuibia watu, ila una make 100,000 100,000. Ukweli ni kama umefanikiwa, lakini listen, kwa sababu ya kuishi kwenye hayo maisha ya namna hiyo, tayari kuna kiwango fulani cha udhihirisho wa nguvu za Mungu kutembea nacho.